Naam, ahlan wasahlan marhaban popote hapo ulipo mpenzi mtazamaji. Tarehe ni 9 mwezi wa 4 mwaka 2022. Natumai kwamba umeanza wikendi yako vema. Nami pia namshukuru Maulana. Karibu kwenye jukwaa hili la Dira ya Magwiji. Nikufahamishe mengi tuliyokuandalia toka chumba chetu cha habari. Taarifa za humu nchini, za kimataifa na vile vile kuna mwenzangu amekuja kuungana nami kwenye jukwaa hili la Dira ya Magwiji. Nitamuita Gwiji. Atakuletea taarifa za spoti hapo baadaye, nitakueleza ni nani. Haya basi kabisa, tupate kwanza vidokezo kisha taarifa zenyewe kwa ukamilifu. Usibanduke hapo ulipo.
We are calling the Council of Governors to stand together with the unions to demand for the increase of funds to the counties, because we are going to see a situation whereby the doctors, the healthcare workers, the nurses are not being employed. So the public will actually not see any changes in the healthcare.
Chama cha KMPDU chalalamikia kiasi cha pesa kilichotengewa sekta ya afya. Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi akosoa serikali kwa kujaribu kushurutisha nchi kufuata mkondo mmoja wa kisiasa. Na bondia David Karanja anyakua Hit Squad nishani ya dhahabu katika kitengo cha uzani wa fly kwenye mashindano ya ndondi ya kanda ya tatu. Naam, hizo zilikuwa vidokezo. Taarifa kamili. Kwanza waweza kutufuatilia kwa ukamilifu kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni YouTube, Twitter, Facebook, Instagram na vile vile at KBC Channel 1 na pia at Pauline Sheghu. Mwenzangu anayenisaidia kwa lugha ya ishara sio mwingine ila ni Lucy Mwaura. Karibu sana Lucy, tuandamane hadi tamati. Taarifa kamili. Mimi naitwa Pauline Sheghu. Tuangazie masuala ya afya hapa ambapo chama cha wahudumu wa matibabu na wataalamu wa meno humu nchini KMPDU kimesikitika kutokana na kile kimetaja kuwa mgao wa bajeti usiotosha kwa sekta ya afya. Kwenye bajeti ya mwaka 2022/23, Waziri wa Fedha Ukur Yatani alitengea sekta ya afya shilingi bilioni 146.8 ambao ni mgao mkubwa zaidi kuwahi kutengewa sekta hiyo, lakini chama cha KMPDU kimesema kiasi hicho ni asilimia 4.4 pekee ya jumla ya bajeti hiyo. Purity Museo anasimulia zaidi.
Mnamo tarehe 27 mwezi Aprili mwaka 2001, serikali za nchi za bara Afrika zilitoa ahadi ya kihistoria ya kutengea sekta ya afya asilimia 15 ya bajeti zao za kila mwaka. Ahadi hii ilifahamika kama Azimio la Abuja. Kenya ni miongoni mwa mataifa ambayo hayajaanza kutekeleza azimio hilo jinsi ilivyodhihirika wakati wa kusomwa kwa bajeti ya mwaka 2022 hadi 2023 siku ya Alhamisi.
I propose to allocate Kenya shilling 146.8 billion to the healthcare sector to support the various programs aimed at improving healthcare outcomes.
Ingawa waziri wa fedha Ukur Yatani aliutaja kuwa mgao mkubwa zaidi kuwahi kutengewa sekta ya afya, mgao huu ni asilimia 4.4 pekee ya jumla ya bajeti hiyo na ni chini ya kiasi cha bajeti iliyotengewa sekta hiyo mwaka jana.
The overall budget is low. And even if you look at the aspect to implement the UHC, when you say you want to implement UHC at 62 billion, and we know that UHC encompasses equipment, it encompasses governance, it encompasses the human resource aspect of it, which has not all been mentioned, then it is just a fallacy.
Chama cha wahudumu wa afya na wataalamu wa meno aidha kimetuhumu serikali za kaunti kwa kupuuza maslahi ya wahudumu wa afya humu nchini, huku kikitaja hali ya kutowalipa madaktari kwa wakati ufaao.
Out of the health budget, about 55-56% of it goes to the Ministry of Health, which then do not have employees, but then deals directly with training and policy. But despite that, the Ministry of Health has gone against its mandate that has been having. It has been citing a budgetary deficiency in handling some of the important issues in training.
If the next pandemic gets us with a budget of 7 billion, while in the same budget you have allocated 87 Billion shillings to stalled projects, white elephants, then there's a problem in this country. It's a lopsided allocation.
Madaktari wametishia kuhamasisha maandamano ya kitaifa kuanzia mwezi Mei iwapo serikali itakosa kushughulikia maslahi yao.
We are calling the Council of Governors to stand together with the unions to demand for the increase of funds to the counties, because we are going to see a situation whereby the doctors, the healthcare workers, the nurses are not being employed. So the public will actually not see any changes in the healthcare.
Purity Museo, Darubini.
Tukiachana hayo ya afya, tuangazie ya elimu. Awamu ya kwanza ya ujenzi wa Junior Secondary karibu ikamilike, huku awamu ya pili ikitarajiwa kuanza mwezi ujao. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema serikali imetoa shilingi bilioni 3.2 kuwalipa wanakandarasi wanaoendeleza ujenzi huo. Magoha alikuwa akizungumza baada ya kuzindua madarasa yaliyokamilishwa katika kaunti za Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu.
Mine is to encourage all the other people who are still to complete their classrooms to do so within the next 10, 12 days, because when we start the new month, we shall go to the second phase. We shall not go to second phase if you don't complete the first phase. We have paid over 1,300 contractors, so no contractor should think that the government is not able to pay. As a matter of fact, the president released the money, 3.2 billion. The first batch was released about 4 months ago, and it has just been waiting for the workers to collect it.
Habari njema hapo kutoka sekta ya elimu. Tuangazie ya siasa. Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi ameshtumu serikali kwa kujaribu kuelekeza taifa hili kwenye mrengo mmoja wa kisiasa. Muturi, ambaye chama chake kilitia saini mkataba wa kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza, amedai kuna njama ya kutumia tume ya uwiano na utengamano wa kitaifa kuhujumu uhuru wa kujieleza.
Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi, ambaye pia ni kiongozi wa chama cha DP, ni wa hivi punde zaidi kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza. Muturi alitia saini mkataba wa kujiunga na muungano huo na William Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula siku ya Jumamosi. Muturi alishtumu serikali kwa kujaribu kuhujumu uhuru wa Wakenya.
Nobody should deceive themselves that by whatever machinations, whatever designs, they are going to coerce and intimidate Kenyans from the path of self-actualization, which I dare say will be realized on the 9th of August.
As we converge here this morning, we are persuaded that we are on the right side of history. And this election is going to be determined by the people of Kenya. The people of Kenya have resisted blackmail. The people of Kenya have stood against threats.
Uamuzi huo wa Muturi unajiri baada ya msururu wa mazungumzo na hatua za kisiasa. Naibu Rais William Ruto amekuwa kwenye harakati za kujizolea kura kutoka eneo la Mlima Kenya, na uamuzi huo wa Muturi huenda ukapiga jeki azma yake katika eneo hilo.
Wale wanafikiria ya kwamba watatupanga, ati wanafikiria ya kwamba watatumia vitisho na watatumia deep state, ati na ingine inaitwa system, na ati watapanga Wakenya. Tunataka kuwaambia mtajua hamujui.
Today, Kenyans should actually internalize that the head of the legislative arm of government is also sending a very clear message to the Kenyan people.
Speaker Kenneth Makelo Lusaka is in Kenya Kwanza. Speaker Justin Bedan Njoka Muturi is with Kenya Kwanza. Now the other arm that is left is a mirage called the Deep State.
Hatua hiyo ya Muturi kutia saini mkataba na muungano wa Kenya Kwanza inajiri huku makataa ya kuwasilisha makubaliano ya miungano ya kisiasa yakikamilika siku ya Jumamosi. Viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza sasa wako na imani kuwa kujiunga kwa Justin Muturi katika muungano wao kutaongezea nafasi zao kushinda uchaguzi mwezi Agosti. Nikiripotia Darubini, mimi ni Gichuki Wachira.
Taarifa hiyo ya Kenya Kwanza inanipa fursa ya kupata kopo la maji. Wacha nipunge hewa kidogo, nitarejea na taarifa zaidi. Lakini endelea kutufuatilia kwa ukaribu kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni YouTube, Twitter, Facebook na vile vile Instagram, yote ni @KBC Channel 1 na vile vile @Pauline Sheghu. Na kuomba usibanduke hapo ulipo, ninazo taarifa mingi, taarifa ambazo tumekusanya, haswa kuna taarifa moja spesheli ambayo tutakudokezea tu hapa saa 1, kisha mwendo wa saa 3 kamili tutakuletea taarifa zenyewe kuhusiana na maumbile ya kijinsia. Kwa hivyo usibanduke.
Ili kupata Warumi 8. Ili kupata Warumi 8 kama Skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*815#.
Nina hakika kwamba hakuna kinachoweza kukutenga na upendo wa Mwenyezi Mungu. Si kifo, si malaika, si vitu tulivyokuwa navyo au tutakavyokuwa navyo, si mamlaka au chochote kitakachoumbwa. Warumi 8:38 hadi 39.
Kupata Warumi 8, bonyeza *811*815#. *811*815#.
I'm very much comfortable the way I am. Very much comfortable the way I am.
For decades, the society has considered Darlene a mystique whose sense of fashion and personality have remained a mystery to many.
I'm a woman, and again, I'm a man. And I can also have my menses just like women.
Join Sheila Kayaro Yogo this Saturday at 9th April and this Sunday on 10th April at 9 p.m. as she brings you the story, My Gender Paradox, exclusive to KBC Channel 1.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, ni furaha yangu kwamba unazidi kulienzi KBC Channel 1. Tuelekee kaunti ya Mwingi. Ilikuwa shangwe katika gereza la wanawake la Mwingi huko Kitui baada ya msichana wa miaka 22 ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 3 gerezani kwa uhalifu ambao hakufanya kuachiliwa huru. Hongera kwake. Ann Makena amekuwa gerezani kwa miezi 7 baada ya kukamatwa mnamo mwezi Oktoba mwaka jana kwa kuuza bidhaa zisizo na leseni bila kujua katika duka la mvinyo alilokuwa ameajiriwa. Makena hakuweza kuficha furaha yake alipokuwa akiwaaga wafungwa wengine baada ya wahisani kumsaidia kulipa faini ya shilingi 100,000. Ben Chumba anaripoti zaidi.
Ann Makena mwenye umri wa miaka 22 anawaaga wafungwa wengine ndani ya gereza la wanawake la Mwingi, kaunti ya Kitui. Uso wake unaelezea furaha aliyonayo, ila miezi 7 iliyopita Makena alihukumiwa kifungo cha miaka 3 gerezani kwa kosa ambalo anasema hakulifanya.
Mwenye alikuwa amekuajiri anakuambia enda ukubali, after hiyo nitakutolea bond utoke. Mi nilienda nikakubali, nilienda tu nikasomea mashtaka na judge, nikakubali immediately, nikasema yes.
Makena alifumaniwa na maafisa kutoka shirika la kukadiria ubora wa bidhaa KEBS kwa madai ya kufanya biashara ya vileo bila leseni.
Nikapewa faini ya 100,000 shillings, Kenya shillings, ama 3 years in prison. After that, my boss mwenye alikuwa ameniambia nikubali, and these officers wenye walikuwa wanasema nikubali sitafungwa, they let her go. I didn't know where they went.
Baada ya kile anachosema ni usaliti kutoka kwa mwajiri wake, Makena alishindwa kulipa faini ya shilingi 100,000, hali iliyomlazimu kutumikia kifungo hicho. Ila miezi 7 baadaye, nehema ya wahisani ikamfikia Makena na ndoto yake ya kuendeleza masomo huenda sasa ikatimia baada ya wahisani kumsaidia kulipa faini ya shilingi 100,000.
Today I'm very super, super excited. I don't want to say, but to thank you Kenyans who contributed.
Niko na furaha hata kwa moyo wangu sana juu wamenisaidia na wakasikia peni hiyo Makena ako nayo na hiyo mama yake ako nayo. Sasa muende kusaidia watu na watu waende kumwombea mazuri, ndio muweze kuinuka na muweze kubariki watu wengine kama mimi.
I'm also continuing with the journey of searching justice for them and ensuring that those who have come to prison without committing offenses, they have got justice. We have fought for many through several well-wishers and lawyers from all corners of the country, and Makena is an example of one of them whom we are trying to seek justice for her, and that's why we are celebrating our release today.
It's going to be a pushback. People will ask questions, but I'm happy that we had a team that was so dedicated to this, the human rights defenders, constitutional lawyers even. And of course, when so many people come in, sometimes you get excited about the case and then move on to the next story. But I'm hoping this is a second chance for this young woman. The prison has not hardened her, but it will make her realize that she is loved.
Ben Chumba, Dira ya Magwiji.
Furaha iliyoje uhuru kwake Ann Makena. Lakini mimi ningependa kuomba radhi, nilisema kaunti ya Mwingi, sio kaunti ya Mwingi bali ni kaunti ya Kitui, gereza lililoko eneo la Mwingi. Naomba radhi mpenzi mtazamaji, unajua tena saa zingine mdomo uteleza. Tukiachana hayo, nilikudokezea kwamba tunayo taarifa spesheli. Taarifa hii itaweza kujia mwendo wa saa 3 kwa ukamilifu. Ni taarifa ambayo ningekusihi usiweze kukosa kuitazama. Hapa tutakudokezea tu kidogo taarifa yenyewe inavyosema. Ni kwamba kwa miongo mingi jamii imemchukulia Mtume Dalan Ruki kuwa mtu wa kustaajabisha ambaye mtindo wake wa mavazi haueleweki. Katika awamu ya kwanza ya msururu wa makala ya Kinaya ya Jinsia Yangu, Sheila Kayaro Yogo alisafiri hadi eneo la Ndhiwa katika kaunti ya Homa Bay kutafuta majibu ya maswali ambayo yamekuwa katika akili za wengi kumhusu msanii huyu. Huyu hapa Sheila na taarifa zaidi.
Ito tumwabararie gayoyo neo mwetene na tene nyuma.
Naam, hicho kilikuwa tu kionjo. Ndio kwa maana nasema taarifa yenyewe ni spesheli, inahitaji muda kiasi ili uweze kuyasikia mengi kuhusiana na maumbile ya huyo msanii. Usikose kuungana naye Sheila mwendo wa saa 3 ambapo atakuletea taarifa yenyewe kwa ukamilifu. Ni taarifa spesheli kuwa papa hapa KBC Channel 1. Tukiachana hayo, tuangazie masuala ya maharusi hapa ambapo maharusi 13 walifunga harusi kwenye hafla ya kufana iliyoandaliwa katika kanisa la Kitengela PCEA kaunti ya Kajiado. Harusi hiyo ilikuwa afueni kwa maharusi hao ambao walisikitika kutokana na gharama ya juu ya maisha ambayo imefanya kuwa vigumu kwa kila mmoja wao kufunga harusi binafsi.
Jumamosi asubuhi, kanisa la PCEA Kitengela, kaunti ya Kajiado. Shughuli hapa ni chungu nzima.
It is always a joy for a lady to wed. And so I'm so very grateful to God. I'm so flabbergasted and joyous. I thank God The reason we chose mass wedding is because it doesn't have a lot of stress compared to the other weddings. The church assists the couples in a few things and the plans and the reception, and so it gives us an opportunity to solemnize our wedding without a lot of expenses.
Maharusi waliamkia mojawapo ya siku njema zaidi maishani mwao. Maharusi 13 walifunga ndoa hapa. Umri mkubwa miongoni mwao akiwa na zaidi ya miaka 60 na ni kiziwi.
Nimefurahi kwa sababu hii harusi tulivyotangaziwa kwamba tutafanyiwa harusi ya Jubilee, mimi ni mmoja wao ambaye nilifurahi sana baada ya kuzungumza na mke wangu na akakubali. Tukasema ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu, maana tulikuwa tunadhania tutafanyia ndoa mwaka ujao, lakini kanisa ilivyojitolea, basi tukasema asante Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni wakati mzuri sana.
Reverend Murage Muraya aliyeongoza shughuli hii akitumia fursa hiyo kuwahimiza wanandoa ambao hawajaoana rasmi kuchukua fursa kama hii kuhalalisha ndoa zao.
Tunataka tuwe na watu wengi kwa kanisa, wale wanashiriki katika meza ya Bwana. Wanaume wengi wamekuwa nje kwa sababu hawakuwa wamefanya harusi, na hii ni njia moja ya kuwaingiza kwa kanisa.
Nyimbo na densi kutoka kwa familia, jamaa na marafiki zikisheheni hapa. Zainab Said, Dira ya Magwiji.
The legendary run to Olympia Stadion in Berlin is now less crowded, with only 4 teams out of 64 still in contention. Something more outstanding is that all of the sides to have won the DFB Pokal over the last 29 years are already out this year.
And Leverkusen are knocked out by a Bundesliga 2 side.
In the first DFB Pokal semi-final, Hamburger SV will face Freiburg on Tuesday, the 19th of April 2022 at 9:45 p.m. While in the second semi-final, RB Leipzig will lock horns with Union Berlin on Wednesday, the 20th April 2022 at 9:45 p.m. Having braced the turbulent journey and buoyed up with the trophy in sight, no team want to go down without a fight. You don't want to miss this adventurous football show, live and exclusive on KBC Channel 1. KBC Channel 1, your true sports partner.
Na mwelekezi wangu Muhika anasema ni wakati wa kuvuka kwenye safu ya spoti. Nilikuarifu kwamba ninaye mwenzangu gwiji mwenzangu, tulianza naye kitambo, baada ya miaka mingi amerejea tena kwenye jukwaa hili la Dira ya Magwiji. Atakuwa anakuletea taarifa za spoti kila Jumamosi pamoja nasi kwenye lugha hii ya Kiswahili. Sio mwingine ila ni mwenzangu Isaac Lemoka. Hongera Isaac na karibu sana kwenye jukwaa hili la Dira ya Magwiji. Umekuwa gwiji.
Bila shaka, shukrani sana na kwa ukaribisho wako. Nafarijika siku zote kujumuika nawe katika Dira ya Magwiji. Shukrani sana mtazamaji, hujambo na karibu sana katika spoti. Moja kwa moja tuanze na taarifa za riadha ambapo bingwa wa dunia wa mbio za marathoni Ruth Chepngetich alionyesha umahiri wake mkubwa na kuibuka mshindi kwenye mbio za mita 10,000 kwa wanawake, huku mashindano ya magereza yakikamilika leo katika uwanja wa Kasarani hapa jijini Nairobi. Wakati huo huo, Hesbon Ochieng aliibuka mshindi kwenye fainali ya mbio za mita 100 kwa wanaume. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Ruth Chepngetich alitawala mbio hizo tangu mwanzoni. Bingwa huyo wa dunia aliongoza kundi la kwanza lililowajumuisha Alice Arpot na Lilian Chepkorir.
Chepngetich alifika utepeni kwa muda wa dakika 31 na sekunde 55 huku Alice Aprot akimaliza wa pili. Lilian Chepkorir aliridhika na nafasi ya tatu kwa muda wa dakika 32.
I saw my friend abroad. First, I saw Brilliant. I think she was tired and she called me to go forward, and I respond and follow abroad. And when we are in maybe I can say 200 meters or 300 meters, I was seeing her. The pace was slow, and I just have a confidence and I overlap, and I just kick and one, so I thank God.
Hii race nilikuwa naogopa kiasi, kwa manake tulikuwa na world champion ya marathon. Si, nilikuwa najua kwamba hata yeye pia si rahisi, lakini tumeweza kusaidiana hadi nambari yenye nimeichukua la pili.
Katika mbio za mita 400 kwa wanaume, Moses Kimutai aliibuka mshindi mbele ya Vincent Koskei na Dennis Kimeu waliochukua nafasi za pili na tatu mtawalia. Hesbon Ochieng aliibuka mshindi kwenye mbio za mita 100 kwa wanaume.
I think it was in the second meet, K meeting, we ran together with Omanyala at Nyayo Stadium. So it's good to run with such people because they have a good time. So when you are with them, even in a heat, you'll perfect your time because you will be chasing him. Even if he's ahead, you will be chasing to close the gap.
Mashindano hayo yalitumiwa kuchagua kikosi kitakachowakilisha magereza kwenye mashindano ya kitaifa. Daniel Mwendwa, Dira ya Magwiji.
Mashindano ya idara ya magereza hayo. Tuelekee DRC Congo, huko ambapo bondia David Karanja alinyakulia Hit Squad nishani ya dhahabu katika kitengo cha uzani wa fly kwenye mashindano ya ndondi ya kanda ya tatu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tizama jinsi Karanja alivyomlemea Bakora Kalongo wa DRC alama 3-2 na kunyakua ubingwa huo. Teresia Wanjiru pia alinyakulia Kenya nishani ya dhahabu baada ya kumshinda Raisa Jofu wa DRC kwenye fainali ya uzani wa light. Naye Victor Odhiambo alinyakua nishani ya fedha baada ya kumshinda Louis ama kushindwa na Louis Colin wa Mauritius kwenye fainali ya uzani wa light. Aidha, Mkenya mwingine Elizabeth Akinyi pia alinyakua nishani ya fedha baada ya kushindwa na Maeve Changebeni wa DRC kwenye fainali ya uzani wa middle.
Sana kabisa, pia kwa mazoezi ndio niweze kufika hapa mahali nimefika. Game imekuwa poa, sikuwa na ile uchovu, mwili ilikuwa imerelax kabisa. So nashukuru God pia na pia makochi na pia nyinyi wananchi kwa ile morali mmekuwa mkitupatia, kutushikilia pia kwa maombi.
Nimeshinda gold despite nilikuwa na injury, haijani affect, haijaniletea ngori. Narudisha pia mafans wangu wote shukran, mamangu na babangu na give thanks, BFK pia narudisha shukrani na mafans wote Kenya, ushindi ni yetu.
Naam, kongole zetu sana kwa mabondia hao waliofanya vizuri wakati ya fora huko DR Congo. Turejee hapa nchini. Kenya Police FC ilitoka sare ya bao 1-1 na Talanta FC kwenye mchuano wa ligi kuu ya soka humu nchini uliochezwa katika uwanja wa Kasarani. Tizama jinsi mambo yalivyokuwa. Timu hizo zilizotenganishwa na alama tatu pekee ziliingia mchuanoni zikinuia kunyakua alama zote tatu ili kuimarisha matumaini ya kumaliza miongoni mwa timu bora ligini. Police FC ilifunga bao la kwanza katika dakika ya 69 kisha Talanta FC ikasawazisha katika dakika ya 88. Na kwenye mechi nyingine, Bidco United ilitoka sare ya bao 1-1 na Posta Rangers. Kufuatia sare hiyo, Talanta FC sasa inashikilia nafasi ya 9 kwa alama 33, huku Police FC ikiwa katika nafasi ya 11 kwa alama 29. Kakamega Homeboyz ingali inaongoza msururu huo mbele ya Tusker FC, Nairobi City Stars, Gor Mahia na Posta Rangers zinazokamilisha orodha ya timu tano bora ligini.
Muda wetu mtazamaji umetupa kisogo sana, mpaka hapo ndo natamatisha Dira ya Magwiji Spoti usiku wa leo. Asante sana kwa utazamaji wako na muda wako. Tupatane hiyo kesho muda na wasaa kama wa leo. Shukrani sana Pauline Sheghu.
Shukran sana Lemoka kwa taarifa hizo za spoti. Basi mpenzi mtazamaji, kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi za Dira ya Magwiji na wewe hapo ulipo, nasema ni asante. Kwa niaba ya Isaac Oguda, Betty, Esther, wahusika wote kwenye studio hii, nasema ni asante kwa muda wenyu. Tupate utabiri wa hali ya hewa, na pia namshukuru Lucy Mwaura ambaye ametusaidia kwa lugha ya ishara. Hadi wakati mwingine, Mola akikubali, tena tupatane wikendi ijayo. Mimi naitwa Pauline, kwa heri.
Took me to the cleaners. My house now belongs to the bank. My business, kaput.
The booze won't make you any better.
I expect your resignation letter on my desk by close of day. Failing that, you'll be receiving a termination letter from me tomorrow.
Riddance to bad rubbish.
Please, I have money. I can pay you whatever you want. Please, let us go.